Naenda kulizungumza Nyantwali pale Bunda. Hapa alikuja dada Flora ambaye alikuwa analia hapa. Shida yake ni kwamba mume wake alitekwa tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka jana na gari namba T647 DVF, lakini pia alitoa taarifa polisi RPC. Hebu tupe taarifa RPC, ni nini, yuko wapi mume wa dada Flora? Baada ya kupata taarifa hii toka mwaka jana mwezi wa 10 mpaka leo, polisi mmefikia hatua gani ili dada Flora awe na uhakika wa kazi inaendeshwa na jeshi la polisi, si ndio dada Flora? Sawa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli dada Flora akiwa na shemeji yake alifika ofisini kwangu, nikawasikiliza, na baada ya kuwasikiliza tumefungua jalada la uchunguzi, na hizo details aliniambia uchunguzi kwa kifupi umeanza na kuna mambo ambayo tumeyabaini, na hivi sasa hivi ninavyozungumza na wewe yuko askari Dar es Salaam anafuatilia kupitia hizo namba za gari. Liko kwenye uchunguzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Jeshi la polisi linasema liko kwenye uchunguzi, na kwa kuwa ametuhakikishia kwamba kazi inaendelea, lile tukio limetokea mahali pa usiri usiri, ilikuwa hadharani, yaani kama hapa hapa akachukuliwa.
Walimkamata tarehe 9, ilikuwa mwezi wa 9 ya saa 4.
Ndio hao watu walimkamata.
Na gari nyeusi hizo akapelekwa Musoma. Baada ya kutoka Musoma tukaja tukamfuatia tukampata tukamdhamini kama mleta Mliaza kumshika.
Hebu mpe simu nimsikie vizuri dada Flora.
Walipompeleka Musoma walimkamata tarehe 9 mwezi wa 9 saa 4.
Anza pale mwanzo. Hao watu
Au maaskari walikuja mara ya kwanza.
ni askari.
Mara ya kwanza walikuwa ni maaskari wa Musoma, walikuja wakamshika wakampeleka. Tarehe 19 tukamdhamini. Tarehe 26 mwezi wa 9 akaenda kuripoti Musoma. Baada ya kuripoti akaja. Kuna huyu shemeji yangu anaishi Mwanza anaitwa Mgeta Kwetu. Alipomuona akadai kwamba huyu jamaa amerudi, nitamuonyesha. Ni kweli siku hazikupita. Tarehe 9 mwezi wa
Ngoja twende pole. Alikamatwa, akadhaminiwa, akarudi nyumbani, akafuatwa tena na hao hao mapolisi.
tarehe 9, sio mapolisi, ni gari isiyojulikana, maana ni kuruza nyeupe.
Ndio, ni gari isiyojulikana. Ndio, ndio. Alafu baada ya hapo,
Ilikuja tarehe 9 mwezi wa 10.
ndio,
Walipomkamata tarehe 9 mwezi wa 10, nikatoka siku hiyo, siku ya tarehe 9, maana ilikuwa siku ya mnada.
ndio,
Nikaenda mpaka kituo cha Bunda nikafuatilia, wakasema hawezi kufungua faili mpaka masaa 24 yapite. Yalipopita masaa 24 sikuenda, nikaenda tarehe 11 mwezi huo.
ndio,
Nilipoenda wakanituma, nikaenda kwenye vituo. Nikaenda Mliaza, nikaenda Sabasaba, nikaenda Kiabakari, nikaenda Butiama, hamna.
ndio,
Nikaambiwa nenda Simiyu. Nimeenda Simiyu kituoni, nimeenda gerezani, hamna. Nikatoka nikaenda Mwanza, kituo cha Mwanza. Nikaenda nikaona RCO wa Mwanza, akasema hawezi kutoa mtu kutoka hapa mpaka kule bila kupitia vituo vya hapa.
ndio,
Nikarudi. Nilivyorudi nikaenda tena Musoma. OCD wa pale Musoma, yule msaidizi wake akaja kukagua kwenye tukio.
ndio.
Alipofika kwenye tukio sikuona chochote kinafanyika. Nilibaki pale ninalia, jamani, simnisaidie kama walishamuua basi mniletee nizike. Hakuonekana. Akasema tunaenda Mwanza kumfuatilia huyo jamaa tumshike. Mimi lalamiko langu naomba,
Huyo jamaa huyo ni nani?
ni shemeji yangu, ni kaka yake baba mkubwa, yeye ni baba mdogo.
Alikuwa na tatizo naye?
Yule shemeji yangu kuna watoto wa baba yake wa kaka yake mkubwa anaitwa na yeye anaitwa Bange.
Ndio.
Wale watoto walikuwa na tabia ya udokozi. Baada ya watoto kudokoa ng'ombe wakamuuzia kaka mmoja wa hapo maeneo ya kwao. Sasa kwa vile huyu alikuwa na biashara yake, inabidi yule bwana fanyeje? Amtuhumu zile ng'ombe kauziwa. Vile vijana walikataa, sisi hatuwezi kumuuzia baba ng'ombe, na hata akizidi kumwenda mtafute ngozi hamna. Ndio kesi, ndio sosi iliyopo.
Jeshi la polisi mmesikia hiyo? Kuna mtu yuko pale anatamkwa tamkwa, mlishampata na kujua mwenendo wa jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu nianze na kesi ya awali. Sikutaka kuanza mbali, nilikuwa nakwenda kwenye kesi ya kutekwa kwa huyu mume wangu.
Awali ni kwamba huyo mumewe alikuwa na kesi ya wizi wa mifugo, na ndio maana anasema alikamatwa na askari akaenda kuhojiwa Musoma, na ni kweli baada ya mahojiano alikuja akadhaminiwa, tukamdhamini kama taratibu za kisheria zinavyotaka. Akiwa kwenye dhamana ndio likaja likatokea wiki moja baadaye, likaja likatokea hilo tukio. Na hilo tukio sasa ndio hizo namba za simu ambazo ameandika hiyo gari ambayo ilikuja siku hiyo, akapita hapa Bunda ambapo ni wilayani, akaja Musoma, ndio nikapata taarifa, wakaja ofisini kwangu kwa kamanda, nikamsikiliza yeye akiwa na shemeji yake, na nikaulizia, nikaambiwa kweli tumefungua jalada ya uchunguzi kwenye hili linalohusika na utekaji. Sisi tuko na kesi ya jinai ile ya wizi wa mifugo. Kwa hiyo katika uchunguzi huo ambao sasa ndio nimeelezea kwamba tumeshaanza uchunguzi pamoja na huyo anayemtaja, tushamhoji na bado na yeye tunamchunguza kwa taratibu nyingine za kisayansi. Lakini hivi ya namba za simu, namba za gari tumetuma mtu Dar es Salaam anafuatilia.
Hiyo anaifuatilia hiyo gari ili mjue mmiliki wa gari.
Anafuatilia. Sahihi, sababu taarifa za awali tunazo.
Sawa sawa.
Ndio.
Dada Flora, tuiamini jeshi la polisi kwa hili. Wamepeleka mtu Dar es Salaam, wanaendelea na uchunguzi. RPC ndio kwa sababu alilia hapa, kumbe amehangaika pia akimtafuta mumewe. Ongezeni jitihada za kiuchunguzi, na wakati wote ambao mnampa mrejesho, hatua inayofuata kila hatua anayofikia au anajua. Asipojua atakuwa analalamika kila mahali bila kujua atapata msaada wote huko jeshi la polisi. Twende na Flora,
Ile gari walikataa wakasema sio yenyewe, ni pick up. Ilipatikana kwa Dar es Salaam wakasema sio yenyewe.
hiyo gari yenye namba hizo
Walikataa wakasema sio yenyewe.
sio yenyewe.
Ndio wakasema tukawa na
Hii gari ilikuwa pick up au ni gari ya kufunika
ilikuwa ya kufunika kuuza.
ya namba hizi? Walipokwenda kuikuta hiyo wakakuta pick up, kwa alikuwa amekatakata au hata haieleweki.
Ndio wakadai ni pick up. Sijui mimi
Namba hii ilipatikana wapi?
nilichukua kipindi wanamshika kumrusha kwenye gari niliandika.
Wewe uliandika hiyo. Mimi nadhani haya yote yanapatikana TRA. TRA ukienda kuna nakala ile gari inazungumza kama ni pick up au saloon. Saloon maana yake iko kama hii. Kwa hiyo ni muhimu sana anachosema dada Flora nacho kizingatiwa, na yeye akapata hiyo elimu ya gari hili. Na kwa sababu namba zimeonekana hizi 647 DFS, hebu chukueni hiyo gari mwanze hapo. Anaweza kuwa amehamisha plate number kulinganisha na engine number, kwa sababu kwenye gari kadi ya gari inaonyesha na engine number. Muoanishe namba na engine kama vinafanana. Havifanani, endeleeni na upekuzi. Hiyo ndio njia sahihi. RPC
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo niliyosema tumeyafanya na tumegundua mengi. Sasa kutoa details za investigation inakuwa sio sahihi.
hapa itakuwa wanatoa siri uchunguzi.
Ndio maana nikasema kwenye gari tumeshafika mbali, kuna watu wanafuatilia. Kwa huyo anayemlalamikia tunaendelea na uchunguzi wa kisayansi lakini wa simu.
Dada Flora, najua ukisema yote hapa kama huyo mhusika yuko au na ndugu atakubali yuko amesema hivyo RPC ataarifu kila kitu. Uwe mtulivu. Sawa dada? RPC anafuatilia kwa kina. Asante. Baada ya kuwa tumesikiliza haya na nimesema hoja nyingine ni za kule Bunda mjini Nyantwali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.